Tumie nafasi hii kukualika tena na kukaribisha. Tumemshinda yule mwovu, tumemshinda yule mwovu kwa nguvu na neno la Mungu, kwa nguvu na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, jumbe ambao tunao Mungu ametupa, tunaangalia jinsi ya kujilinda na mambo ya kidunia, jinsi ya kujilinda na mambo ya kidunia, jinsi ya kujilinda dhidi ya mambo ya kidunia. Andiko letu la msingi linapatikana katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili, ukianza na mstari wa 14b. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Ya kwamba mtu akiupenda ulimwengu huu, akiipenda dunia hii, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maanake mambo ya kidunia yanapoingia ndani ya moyo wa kwako, yanaua cha Mungu ndani yako. Hauwezi ukawa umeyabeba mambo ya dunia hii ndani ya moyo wako na bado muda huo huo ukawa umebeba na kitu cha Mungu ndani yako. Biblia inakataa ya kwamba mambo ya kidunia yanapoingia ndani ya moyo wako yanaua cha Mungu. Hata kama ni mtumishi wa Mungu, saa mambo ya dunia yanaingia ndani ya moyo wako, saa mambo ya kidunia yanatawala ndani ya moyo wako, ni saa ambayo mambo ya kimungu yanaondoka, mambo ya kimungu yananyamaza, mambo ya kimungu yanakufa ndani yako. Tunao watu wengi sana leo ambao ndani ya mioyo yao walikuwa ni watumishi wa Mungu, lakini leo ule utumishi haupo. Ni vile tunajua ya kwamba alikuwa mtumishi fulani, lakini ule utumishi kimsingi haupo. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya dunia yaliingia kwa wingi ndani ya moyo wake, yakausonga moyo wake, yakauzinga moyo wake, na ghafla ule utumishi uliokuwa ndani yake ukafa. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kurudia neno hili. Haiwezekani ndani yako mambo ya kidunia yakawemo na bado ukaendelea kusimama katika kumtumikia Mungu. Hivi vitu haviendi pamoja. Manake mambo ya dunia yanapoingia kwenye moyo wa mtu, cha kimungu kinakufa, cha kimungu kinaondoka. Na ndio maana nasema hivi, ni lazima ujue namna ya kujilinda dhidi ya mambo ya kidunia, kwa sababu tuko kwenye dunia hii. Tusipojilinda, usipojilinda, mambo ya ulimwengu huu yatakutoa kwa Mungu. Usipojilinda, mambo ya ulimwengu huu yatauharibu moyo wako. Wako watu ambao walikuwa wanamtumikia Mungu, leo hawamtumikii tena. Walikuwa wanamwimbia Mungu, leo hawamwimbii tena. Walikuwa wanamtolea Mungu dhabihu na sadaka, leo hawatoi tena. Walikuwa wanamfanyia ibada, leo hawamfanyii ibada. Ukiwauliza kwa nini, ni kwa sababu ya mambo ya dunia Yameingia ndani ya mioyo yao. Na mimi nakwambia unayenisikiliza jioni ya leo ya kwamba ni lazima ujilinde ili mambo ya dunia hii yasipate nafasi kwenye moyo wako. Hauwezi kuwa salama kama hautajilinda. Swala la kujilinda ni la kwako mwenyewe. Najua neno hili, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wako wengi ambao wanamwendea Mungu kwa mizaha. Wako wengi ambao wanamwendea Mungu kwa kumjaribu. Wako wengi ambao wanamwendea Mungu kwa kutania. Wako wengi ambao wanamwendea Mungu kwa majaribio. Mungu hadhihakiwi. Kila apandacho mtu ndicho anachovuna. Haiwezekani ukapanda mwembe ukavuna pela. Ukipanda mwembe unavuna embe. Ukipanda mpela unavuna pela. Maana yake nini? Maana yake kuigiza kwako mbele za Mungu ni kazi bure. Ni lazima umaanishe ndani yako wewe mwenyewe. Ninaposema swala la kujilinda ili mambo ya dunia yasiingie ndani ya moyo wako. Wengine wanajificha machoni pa watu ili tuwaone watakatifu. Wengine wanajificha machoni pa wachungaji ili waonekane watakatifu. Lakini nakwambia Mungu hadhihakiwi. Unajificha mbele ya macho ya mtu, lakini Mungu anakuona. Ukiwa kwenye giza, Mungu anakuona. Ukiwa mahali pasiri, Mungu anakuona. Acha kujidhihaki, acha kumdhihaki Mungu kwa kuigiza. Usiwe na utumishi wa nje. Kweli mimi mchungaji naangalia utumishi wako wa nje. Mahali fulani nikiona unavyotumika, unavyojitoa, unavyofanya mbele za Bwana, naweza nikasema wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu wa Mungu. Lakini Mungu anayeona ndani ya moyo wako, Mungu anayeona yale nisiyoyaona mimi kwa damu na nyama, anakuelewa wewe. Ni hasara, ni hasara tupu kusema kwamba unaenda kwa Mungu kama mwamvuli, kama kivuli, kama kichaka cha wewe kujificha. Unajifichia humo na matendo mabaya. Umo kweli kanisani kwa damu na nyama, tunajua huyu ni mpendwa mwenzetu, lakini sio mpendwa mwenzetu. Tunajua ni mwimbaji mwenzetu, lakini sio mwimbaji mwenzetu. Tunajua ni muumini mwenzetu, lakini sio muumini mwenzetu. Hiyo ni hasara. Ni afadhali ikajulikana tu kwamba wewe ni mpagani, afadhali ikajulikana kwamba wewe ni mchawi, afadhali ikajulikana kwamba wewe ni mganga wa kienyeji, kuliko kusema kwamba unaingia kanisani kwa kuigiza, umeyaficha matendo yako ya kidunia ndani ya moyo wako. Mimi nakuuliza, ndani ya moyo wako mambo ya kidunia hayapo? Ndani ya moyo wako vitu vya ulimwengu huu havijaingia? Kwa sababu umo kanisani, lakini umeibeba na dunia, uko nayo kanisani. Moyo wako umetawaliwa na mambo ya dunia, moyo wako umemilikiwa na mambo ya dunia hii. Nikazungumza namna ya kwanza ya kujilinda. Tumia neno la Mungu kujilinda na mambo ya kidunia. Tumia neno la Mungu kujilinda na mambo ya kidunia. Injili ya Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Manake neno la Mungu na Mungu ni kitu kimoja. Haiwezekani ukamtenganisha Mungu na neno lake. Kwa hiyo mahali lilipo neno la Mungu, Mungu yupo. Mahali alipo Mungu, neno lake lipo. Mahali lilipo neno, Mungu yupo. Mahali yupo Mungu, neno lake lipo. Kwa hiyo neno la Mungu na Mungu ni kitu kimoja. Nikakwambia hivi ya kwamba neno la Mungu ni mlinzi wa kukulinda wewe, wa kuulinda moyo wako, wa kuutunza moyo wako, litakalolinda ili ndani ya moyo wako mambo ya kidunia yasiingie. Nikakupa vielelezo kama vitatu. Kielezo cha kwanza nikasema neno la Mungu litaulinda moyo wako usitende dhambi.
Zaburi ya 119 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linakulinda usitende dhambi. Unapokuwa na neno la Mungu ndani yako, linaulinda moyo wako. Unapokuwa na neno la Mungu ndani yako, linakulinda dhidi ya dhambi. Watu wengi ni watupu, hawana neno la Mungu ndani yao. Watu wengi ni watupu, hawasomi neno, hawasomi neno, hawasomi neno. Pamoja na kwamba ni Wakristo, lakini hawasomi neno, ndani yao ni watupu. Nikasema kipengele cha pili katika pointi hii kwamba neno la Mungu litakuongoza. Zaburi ya 119 mstari wa 9. Maana yake nini kinaongoza maisha ya kwako? Kwa sababu wengine wanaongozwa na mitazamo ya kidunia hii, wengine wanaongozwa na misemo ya kidunia hii, wengine wanaongozwa na maneno ya ulimwengu huu, wengine wanaongozwa na fedha, wengine wanaongozwa na utashi wa watu wengine. Nini kinaongoza maisha yako? Uwe na uhakika kama kinachoongoza maisha yako kinatokana na dunia hii, kitakusukuma ili uingie katika dunia hii. Lakini Biblia inasema ya kwamba Daudi ndani ya moyo wake ameliweka neno, ndilo linalomuongoza, linaongoza hatua za miguu yake, ndiyo taa na mwanga wa njia zake. Manake neno la Mungu ndani ya moyo wako linafanyika taa, linafanyika mwangaza. Biblia inauliza ya kwamba ni kwa jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Mambo mawili, kutii na kulifuata neno la Mungu. Watu wengi mnalisikia neno, lakini wanaolitii neno ni wachache. Wakati mwingine hakuna. Kweli unalisikia neno la Mungu, kweli unasikia neno likihubiriwa, unaonywa na kukatazwa, unaonywa na kuambia hili sio, lakini pamoja na kusikia ni wachache ambao wako tayari kutii. Biblia inasema ya kwamba kwa kutii na kulifuata neno la Mungu, maana yake Mungu anachokitafuta kwanza ni utii. Na ndio maana akamwambia Sauli ya kwamba kutii ni bora kuliko sadaka. Mungu anachotaka ni wewe kutii neno lake. Mungu anachokihitaji ni wewe kutii neno lake. Tofauti ya kwako na mtu mwingine mbele za Mungu ni utii wako mbele za Bwana. Mungu anasema na kila mtu, lakini sio kila mtu yuko tayari kulitii neno lake. Mungu anazungumza na kila mtu, lakini sio kila mtu yuko tayari kutii neno lake. Wakati mwingine mtu mwingine anasema kama Mungu anazungumza na kila mtu, anazungumzaje na mimi? Biblia inasema wazi, kadhalika Roho naye hushuhudia pamoja na dhamiri zetu, pamoja na roho zetu, pamoja na nafsi zetu, ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Ni mambo mangapi ambayo Mungu anakushuhudia? Ni mambo mangapi ambayo Mungu anakukataza? Ni mambo mangapi ambayo Mungu anakuonya? Anakuonya katika ndoto, anakuonya katika dhamiri, anakuambia hili jambo sio, usiende hiyo njia. Ndani ya moyo wako unakosa amani, unakosa utulivu juu ya hilo jambo, lakini kwa sababu hauko tayari kutii lile lile ambalo Mungu anakuzuia, unainuka na kulifanya. Hilo hilo ambalo ndani yako hauna amani nalo, unainuka na kulitenda. Okay, mwingine anasema mimi hiyo huwa siisikii. Ni mara ngapi watumishi wa Mungu wanakuonya? Kwa sababu Mungu anasema na watu kupitia watu, anazungumza na wewe kupitia watu. Unasema Bwana, mimi Roho Mtakatifu simsikii. Lakini mimi nakuuliza, ni mara ngapi watumishi wa Mungu wanakuja kukuonya, wanakuletea neno la Mungu? Kuna mahali unaangamia, kuna mahali umekwama, kuna mahali unavurugikiwa. Ni kwa sababu hauko tayari kutii kila ambacho Mungu anakwambia. Hauko tayari kutembea kwenye neno la Mungu, hauko tayari. Unatembea unaharibikiwa, unatembea unakwama, unatembea unavurugikiwa, unatumbukia kwenye mashimo, kwa sababu ndani ya moyo wako hauko tayari kutii lile neno ambalo Mungu analileta. Daudi anasema ya kwamba kwenye dunia hii neno la Mungu ndilo linaloniongoza. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba ni lazima uchague ndani ya moyo wako kuongozwa na neno la Bwana. Ndani ya maisha yako uongozwe na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Chagua kuongozwa na neno la Mungu. Litii neno la Mungu, lifuate neno la Mungu. Usiseme mimi simsikii Mungu. Kila mtu Mungu anazungumza naye kwa namna yake. Kila mtu. Mahali pengine mwingine akasema hivi kwamba Mungu hawezi kuzungumza na mwenye dhambi. Wewe utakuwa usomaji hata Biblia. Mungu anaenda kuzungumza na Adam, amefanya dhambi. Mungu anazungumza na Sauli, Sauli muuaji. Kuzungumza kwa Mungu na mwenye dhambi, anamtaka atengeneze. Kwa hiyo hata kama una dhambi, bado Mungu atakuletea ujumbe ili uweze kutengeneza. Hata kama ni mwovu, ujumbe ambao anakuletea Mungu katika mazingira ya dhambi ni ujumbe wa kutengeneza, ili usije ukasema baadaye ya kwamba sikuhubiriwa. Ndio maana wanakuambia acha ukahaba, acha uzinzi, acha uchawi, acha uganga. Ni lazima ulisikie neno la Bwana. Mungu akubariki, bariki na Yesu aliye hai. Hebu mpigie makofi mengi mengi kwa sadaka hiyo. Yesu akubariki sana. Lazima ujumbe ufike. Haiwezekani kwamba Mungu asiseme na wewe. Atakuletea ujumbe wa kutengeneza, atakuletea ujumbe kwamba kweli mimi nakupenda, lakini tengeneza, toka kwenye dhambi, toka kwenye uovu, toka kwenye uharibifu. Lazima Mungu aseme na wewe ili siku ya kukuhukumu akwambie nilimtuma mchungaji Mzomozi kwenye mkutano, akwambie acha umalaya. Nilimtuma akwambie acha uzinzi. Nilisema na wewe haukusikia, nikatuma mjumbe akaja kukwambia tabia unayoendelea nayo sio nzuri, Mungu apendezwi na hiyo, lazima uache. Jinga fulani wanaokaa mahali eti wanasubiria mpaka aone mbingu zimepasuka, radi imepiga paa. Baada ya radi kupiga, malaika wa Mungu ashuke kama risasi, ndio aanze kukwambia sasa, sasa nimetumwa na Mungu kukuletea ujumbe. Sahau wewe, utakufa hujaiona hiyo. Sio kwamba ipo, ipo, lakini usingoje hiyo. Biblia inasema Roho wa Mungu anaishi ndani yetu, Roho wa Mungu anasema ndani yetu, Roho wa Mungu anasema kupitia watumishi. Kama unaungoja ujumbe wa kupasua mbingu kutoka mbinguni, oh, imekula kwako. Mungu ameshaleta Roho wake tayari duniani kwa ajili ya kukwambia unachotakiwa kukiishi. Malaika wa Mungu anatokea hapo, ndio useme huyu ndio Mungu. Utasubiria sana. Saidia kumwambia jirani yako utasubiria sana. Tunaongozwa na neno la Mungu. Nataka nikuongezee dondoo chache hapo kwenye neno la Mungu, alafu tukaombe. Muda wetu tunakimbia sana. Tuko pale pale, tumia neno la Mungu kujilinda na mambo ya kidunia. Tumia neno la Mungu kujilinda na mambo ya kidunia. Jambo la tatu. Ni la tatu kanisa, si ndio? Kanisa, Bwana asifiwe. Makutano, Bwana asifiwe. Ni dondoo ya tatu, si ndio? Okay, andika kama unaandika. Neno la Mungu litakufanikisha. Andika hiyo. Tumia neno la Mungu kujilinda na mambo ya kidunia, kwa sababu neno la Mungu litakufanikisha. Twende vizuri. Neno la Mungu litakufanikisha. Mtu aliyefanikiwa ni mtu ambaye amevuka vikwazo vyote. Mtu aliyefanikiwa ni yule aliyevuka vikwazo vyote. Maana yake kuna vikwazo, kuna vizuizi, kuna mambo yaliyopingana naye, lakini ameyavuka hayo. Kwa sababu ameyavuka hayo, tunamwita amefanikiwa. Kwenye Zaburi hii ya kwanza, tukianza na mstari wa kwanza mpaka ule wa sita, naomba nisome. Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, Na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Na kila litendalo litafanikiwa. Sivyo wasivyo haki, sivyo walivyo wasio haki. Hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana aijua njia ya mwenye haki, bali njia ya wasio haki imepotea. Kumbukumbu la Torati, tusome pamoja hiyo ili tuende vizuri. Kumbukumbu la Torati 28, tuanze na mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 28, tuanze na mstari ule wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 28, tuanze na mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Mstari wa pili, na baraka hizi zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Ukiendelea kusoma, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa. Unaweza ukaendelea kusoma. Nataka unisikilize. Nimekwambia neno la Mungu ndani ya mtu ndilo linalomfanikisha, ndilo linalomsaidia, ndilo linalomwezesha kufanikiwa, ndilo linalomwezesha kumiliki, ndilo linalomwezesha kutawala, ndilo linalomwezesha kupita sawasawa, kuifanikisha njia yake. Biblia inasema hivi kwenye Zaburi tuliyoianza, anasema Mungu anampenda mtu yule ambaye hapendi mizaha, hapendi masiala, maneno yasiyo na maana. Anasema huyo amebarikiwa, maana amejiepusha na mambo yasiyo sahihi. Yule asiyependa maneno ya uongo, asiyependa masengenyo, asiyependa uharibifu, vile vikao vya uongo, mekaa mnawasengenya watu, kalienda kakarudi, fulani amefanya hivi, fulani no. Biblia inasema mtu huyo hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Twende vizuri, utanielewa vizuri. Sina uhakika kama mtu mwenye mafanikio utamkuta kwenye vijio vya kahawa. Umeshawahi kukuta mtu amepaki gari yake amekaa kwenye kijio cha kahawa? Mahali penye uongo. Umeshawahi kumuona mtu wa namna hiyo? Penye maneno ya ajabu ajabu. Si mniambie, umeshawahi kumuona? Bwana Yesu asifiwe. Au na wewe unaendaga, mbona unijibu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikajaribu kufanya kwa utafiti fulani hivi. Zamani kile kikombe cha kahawa kilikuwa kinauzwa mia mia. Mia mia. Halafu pale wanatumia vile vichupa vidogo vidogo. Halafu pale wale waliopinda na maisha, maisha yamewashinda, wana habari zote za mji, wana taarifa ya kila mtu, wana taarifa mbaya ya kila mtu pale. Kwa hiyo wanakusanyika pale, wanakusanyana. Yani, Okay, hawana ajenda nyingine. Watabishana kwa habari ya Simba na Yanga tangu asubuhi mpaka mchana. Wakikutana ni Simba Yanga. Wakitoka pale wataingia kwenye upinzani wa vyama, watabishana kivyama, watabishana. Wakati hawa wanabishana, waliofanikiwa wako bize na kazi. Nataka nikwambie wewe, kama upo hapa, pole. Yaani kuna mtu ndani anapata shida asipoenda kwenye kijiwe cha kahawa. Kuna mtu ndani anapata shida asipoenda kwenye mahali wanapochezea karata, wanapochezea wakati mwingine wanachezea kamali, anapata shida. Nakwambia hivi, hayupo aliyefanikiwa kwenye maisha haya kwa kuketi katika baraza la wenye mizaha. Hayupo, hayupo. Biblia inasema ya kwamba toka katikati yao kajitenge nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, watu wenye mizaha kazi yao kubwa ni kuyazungumza maisha ya watu, kujadili kushindwa kwa watu. Hawana muda wa kujadili maisha yao, hawana muda wa kutafakari maisha yao, hawana muda wa kuangalia mambo yao, lakini muda mwingi ni kuongelea watu. Unisikilize uliyepo hapa, kama una muda mwingi, umeoa hujaolewa, kazi yako ni kuzungumzia watu, umechagua kufeli. Unapata wapi muda wa kumjadili mke wa mtu? Si mjadili mkeo. Unapata wapi muda wa kumjadili mme wa mtu? Si mjadili mmeo. Kama hauna mme, jadili ndugu zako. Na kwa nini usijadili maisha yako? Ni kwa nini usitafakari maisha yako? Mimi kwenye maisha yangu, miongoni mwa watu ambao siwapendi na wachukia kabisa kwa dhati ya moyo, wale ambao kazi yao, maisha yao yote, ajenda zao ni watu. Ni watu. Yaani hawana jambo jingine la kusema. Yesu akubariki, ubarikiwe sana Yesu aliye hai. Barikiwe mno. Hawana jambo jingine. Ukikutana fulani, hey, fulani nimemsikia amesema hivi. Ukikutana fulani, tumemwona fulani leo amevaa nguo mpya, anajisikia sana. Acha ajisikie nguo zako zake. Okay. Jamani, nguo za kwangu, wewe kinakuwasha nini? Kinakuwasha nini? Kinakusumbua nini? Sina wewe, nunua uvae. Anajidai sana na nyumba yake na nini ya kwake. Jenga ya kwako. Shida nini? Huo anajifanya, acha ajifanye. Sina wewe jifanye. Wakati mwingine tumia tu akili ya kawaida. Oh, anajifanya anajua sana, na wewe jifanye unajua. Hamna shida. Na wewe jifanye. Yaani sio ugomvi. Sio ugomvi. Sasa shida ya nini jamani? Wala hata usinikasirikie mimi, shida ya nini? Si umeona mwenzio anajifanya anajua, na wewe jifanye. Ukijifanya hujui sawa, ukijifanya unajua sawa. Epuka kujadili maisha ya watu. Acha kujadili maisha ya watu. Barazani pa wenye mizaha, kazi yao ni kujadili maisha ya watu, ni kujadili maendeleo ya watu, ni kujadili fedha za watu. Kwa kweli hizi hela zitaisha tu, na mimi nakwambia haziishi kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, wanasema ya kwamba tuone kama atafika nakoenda, hatafika. Mimi nakwambia tunafika kwa jina la Yesu aliye hai. Maana imeandikwa hivi ya kwamba fanyeni shauri pamoja nalo litapatilika. Kila shauri ambalo amelitunga dhidi yako halitafanikiwa kwa jina la Yesu, halitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Oh, semeni neno nalo litatanguka, maana Mungu yuko pamoja na sisi. Liko neno moja nalijua katika mambo yote, wanadamu akiniacha ninaye Bwana, ndugu akiniacha ninaye Bwana. Yeye Bwana hataniacha. Ninapopita mahali pagumu yuko na mimi, napopita kwenye shida yupo na mimi. Oh, tuone, oh, wanakutishia. Usitishike brother, tuone uchumba utafika wapi, tuone ndoa itafika wapi, tuone huduma inafika wapi. Wako ambao walitungoja waone tunaanguka, hatukuanguka, bado tunaendelea.
Hatujashindwa, bado tunasonga mbele. Wapo waliongoja waone misiba yetu, hatujafa bado, tupo sana, tupo sana, tupo sana, tupo sana. Tena tunawaambia tuko serious na maisha, tuko serious na kazi ya Bwana. Hatutanii kwenye kazi ya Mungu, hatutanii kwenye jambo la Mungu. Linapofika jambo la Mungu, mambo yote yanakaa pembeni, tunalifanya la Bwana. Haleluya, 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 haleluya! Bwana asifiwe. Sasa mimi nikupe ushauri wa bure. Kama umeona hauna ajenda moyoni mwako, hauna nyumba, fikiria kujenga nyumba, sio kuanza kujadili watu. Hauna biashara, fikiria kuwa na biashara, sio kujadili watu. Ukijiona hauna ajenda, kwa kweli una nyumba, una pikipiki, una baskeli, fikiria kuwa na gari. Mia kutafuta taarifa za watu, iwekeze kwenye maendeleo. Hakuna jambo zuri kama kukosoa, kwa sababu hata hapa napohubiri mwingine ananikosoa, huyu naye huyu, huyu naye. Wewe kosoa tu, kwa sababu kwenye kukosoa hata wewe ukisimama wakosoaji watapatikana. Hakuna jambo zuri jepesi kama kukosoa, na wakosoaji ni wengi sana. Hebu usitafute kumkosoa mwingine, jikosoe mwenyewe. Yesu akubariki sana, ubarikiwe sana Yesu aliye hai. Ubarikiwe sana Yesu aliye hai. Alafu eti unatishika, sema hapo umekosea, mimi namuuliza. Alafu wakati mwingine na wewe uwe na roho ngumu, muulize, haya ni maisha yako ya kwangu. Kwa sababu wakati mwingine mtu akushauri awe ni mtu ambaye amefanya kitu fulani. Sio kila mtu anainuka tu kukosoa. Hey, hilo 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 hilo. Wewe no, pambana vya kwako. Hawa wajui nani. No, no, no. Dili na cha kwako. Dili na cha, acha kuiangalia makosa ya wengine. Dili na maisha yako. Angalia Daudi anavyosema. Anasema hivi, huyu ndugu ndani yake kuna sheria. Ile sheria ndiyo inayomwongoza usiku na mchana. Anaitafakari sheria ya Bwana, anatafakari neno la Mungu, anatafakari mausia ya Mungu. Ninapokujenga mtu wa Mungu, hebu usiyatafakari maneno ya watu, tafakari neno la Mungu ndani yako. Ndio maana lazima usome neno, utembee unatafakari neno. Mungu ameahidi ya kwamba atakubariki unapoingia, unapotoka. Mungu ameahidi ya kwamba atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Tembea unatafakari huo ukuu wa Mungu, tembea unatafakari ahadi za Bwana. Hata kama uko chini, yatafakari maneno ya Bwana usiku na mchana, maana unapoyatafakari hayo maneno ya Bwana, ndani yako cha kimungu kinajengeka. Changamoto moja tu hapa, watu wengi wanatembea wakitafakari matatizo. Tafakari matatizo alivyokataliwa. Kwa kweli sijui na huku nitakataliwa. Analala anaamka, sijui nitakataliwa. Anatafakari magonjwa. Kama jana tulimwombea hapa akapata nafuu, alienda anajitikisa hivi, kweli ugonjwa umeisha. Kalala. Yani badala ya kutafakari uponyaji anatafakari ugonjwa. Hivi kweli huu ugonjwa umeondoka kweli au kuna namna fulani? No. Tembea ukiwa unatafakari sheria ya Bwana. Tembea ukiwa unatafakari neno la Mungu, maana neno la Mungu likikaa ndani yako na ukawa unalitafakari, cha kimungu kinajengeka ndani yako. Angalia anavyosema kwenye Zaburi hiyo, huyu ndugu alikuwa analitafakari neno la Mungu mchana na usiku. Biblia inasema ya kwamba huyu ndugu baada ya kulitafakari neno la Mungu, kila alilokuwa akilifanya, Biblia inasema hivi, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Maana yake nini? Maana yake neno la Mungu linafungulia mirija ya wewe kufanikiwa. Kama kuna roho za umaskini, kama kuna elementi za laana, kama kuna elementi za magonjwa, kama kuna elementi za kidunia, unapolitafakari neno la Mungu linafungulia Milango kwa namna ya rohoni, unapata bubujiko la kiroho, unapata mpenyo wa kiroho ambao hautakufanya unyauke. Anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake. Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako, hivi wewe umezaa nini? Taratibu kwenye maisha yako ya Ukristo umezaa nini? Tuna makanisa yaliyodumaa, umezaa nini? Wewe ni Mkristo wa miaka mingi. Jamani, napataga changamoto hii. Wewe ni Mkristo wa miaka mingi wa kanisa hilo. Hivi umewahi kuzaa hata Mkristo mmoja kusema kwamba leo hii unaweza kusema Bwana, mimi ni Moravian wa Masumbwe, kwa kweli nimemzaa fulani kiimani, alikuwa sio Mkristo, alikuwa haamini, lakini huyu nilimfanyia uinjilisti, nilimwombea mpaka akaja kanisani. Umezaa nini? Tuna Wakristo ambao hawana matunda. Okay, sawa, wewe ni mwombaji, umezaa nini kwenye maombi yako? Okay, achana vitu vya rohoni, achana vitu vya rohoni. Umezaa nini? Damu na nyama ina nini kilichozaliwa na maombi yako? Kusema kwamba hili jambo, mfano huu shirika ukuwepo, leo upo, maanake tumezaa kanisa. Tumezaa kwenye nini? Kwenye maombi. Hatukuwa na hiki, leo tuna hiki, tumekizaa kwenye maombi. Biblia inasema ya kwamba aliyelibeba neno la Mungu ndani yake anafananishwa na mti ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji. Maanake wakati wa ukame bado huo mti unastawi, wakati wa majanga wa mvua chache bado huo mti unastawi. Na ndio maana Mungu ni Mungu wa nyakati zote. Nyakati za ukame yeye ni Mungu, nyakati za neema yeye ni Mungu, nyakati za jangwa yeye ni Mungu. Mungu ni Mungu wa nyakati zote. Na ndio maana ukiwa na Mungu jangwani unapita, ukiwa na Mungu motoni unapita, unavuka unaenda, ukiwa na Mungu kwenye dhoruba unapita unaenda. Maana Mungu ni Mungu wa nyakati zote, hawezi akakuacha mahali popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kila alitendalo litafanikiwa. Hapa ndipo ambapo watu wanapokimbilia. Unataka kufanikiwa ila neno la Mungu alipo ndani yako. Hayo mafanikio yanatokea wapi? Unataka kufanikiwa bila neno la Mungu. Unataka kufanikiwa bila neno la Mungu. Unataka kupata bila neno la Mungu. Unataka kushinda bila neno la Mungu. Haiwezekani. Kwa Mungu ni kwa neno la Mungu ndipo tunapoweza kufanikiwa. Tumesoma Zaburi ya Kumbukumbu la Torati 28. Biblia inasema hivi, unisikilize. Itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya maagizo haya yote nayo kuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Angalia, watu wengi wanakimbilia kuinuliwa. Unataka kuinuliwa, unataka kufanikiwa, unataka kubarikiwa. Mungu ameweka baraka zake kwenye neno lake, ameweka mafanikio yake kwenye neno lake. Hauwezi ukafanikiwa nje ya neno la Mungu. Kwa kanuni ya Mungu, kwa utaratibu wa Mungu, hauwezi ukafanikiwa nje ya neno la Mungu. Ni lazima utembee kwenye neno la Mungu, ni lazima uishi kwenye neno la Mungu. Alafu naomba unisikilize, Biblia inasema unaposikia unayatunza, alafu unayafanya. Step tatu. Wakristo wengi tunaona hapo tunafundishana, yanaingilia huko, yanatokea wapi? Yameenda. Biblia inasema hivi, utakaposikia, kusikia ni hatua ya kwanza. Ya pili, kutunza. Mimi si niliwainua hapo jana watu wachache, si mnakumbuka habari ya jana au tuirudie? Yanaingilia huku, yanatokea wapi? Hawana habari ya kutunza.